About Bongo TV.
Mungu kwa kumalizika salama Kariakoo Derby. Nasema alhamdulillah kwa matokeo ambayo yamejitokeza. Ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu, timu zote mbili zinajiandaa, lakini anayejiandaa vizuri zaidi mwenye bahati pia siku hiyo anaweza kuondoka na matokeo mazuri. Kwa hiyo baada ya kukaa misimu minne bila kupata ushindi dhidi ya Young Africans, hatimaye jana Makolo wameweza kupata pointi tatu. Mashabiki wetu Young Africans jana wamekuwa mashabiki wa mfano, wameweza kuonyesha namna gani mashabiki wa timu kubwa wanavyoweza kureact ambapo timu haifanyi vizuri. Umeona sapoti yao kwa wachezaji, sapoti yao kwa viongozi, sapoti yao kwa benchi la ufundi, na kauli ilikuwa moja tu, mchezo huu umeisha, let's focus mchezo unaofuatia. Siamini na haitakaa ije itokee duniani mtu akaja kupewa ubingwa wa kushinda mechi moja. Mtu anapewa ubingwa kwenye ligi wa kushinda michezo mingi kwa kuwa na pointi nyingi zaidi ya washindani wake. Ukiangalia msimamo wa ligi kuu ya NBC, bado Young Africans tupo kileleni, tofauti ni alama 5. Kipigo cha jana kimetuongezea concentration kwenye michezo minne ya mwisho ambayo tutakwenda kuingia kwa nguvu kubwa. Tunachukua alama 12, tunakwenda kutetea uchampioni wetu. Kwa Makolo jana ndio ilikuwa World Cup yao, wamechukua World Cup jana, na ndio maana umeona sherehe ni kubwa, na sio sherehe za Makolo tu, zimekuwa sherehe za Kagera Sugar, sherehe za EF, ndugu zetu wa Chamazi pia na wao wamesherehekea. Umefika mahala standard ya Young Africans, ukipoteza mchezo inakuwa jambo la kustaajabisha. Watu wengine wanashangaa kwamba kumbe Yanga anaweza akafungwa. Kwa hiyo sisi tunaipokea vizuri na tuna focus kuelekea michezo inayofuatia ya ligi, mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation na mchezo wa robo fainali wa kombe la shirikisho la CAF barani Afrika.
Kwa hiyo kikosi kinarejea mazoezini lini sasa Kamwe?
Kikosi kilikuwa mapumziko siku ya leo. Kesho tunarejea mazoezini, tunajiandaa. Alhamis inshallah, kama ratiba haitabadilika, tutaondoka Tanzania kuelekea Nigeria kwa ajili ya maandalizi ya mwisho tukiwa kule dhidi ya Rivers United.
Na wachezaji baada ya kupoteza kwenye mechi ya jana, hisia zao zimekuwaje nyuma ya pazia?
Wamejisikia vibaya kwa sababu hii ni Kariakoo Derby, ni mchezo mkubwa, mchezo wenye hadhi yake, wenye historia tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mchezaji anatamani kucheza kwa performance yake bora aweze kupata matokeo, lakini wale sio robot. Ipo siku wanajiandaa vizuri, wanaamka vibaya, na inamtokea kila mtu ambaye ana kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo wamelipokea very positive na wanajiandaa kwenye mchezo unaofuatia. Muhimu, ndio maana kuna training session kwamba tunakwenda kuchukua mchezo, tunaangalia wapi tulikosea, tunakwenda kufanya mabadiliko kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye mchezo unaofuatia.
Naam, ni afisa habari na
Mungu kwa kumalizika salama Kariakoo Derby. Nasema alhamdulillah kwa matokeo ambayo yamejitokeza. Ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu, timu zote mbili zinajiandaa, lakini anayejiandaa vizuri zaidi mwenye bahati pia siku hiyo anaweza kuondoka na matokeo mazuri. Kwa hiyo baada ya kukaa misimu minne bila kupata ushindi dhidi ya Young Africans, hatimaye jana Makolo wameweza kupata pointi tatu. Mashabiki wetu Young Africans jana wamekuwa mashabiki wa mfano, wameweza kuonyesha namna gani mashabiki wa timu kubwa wanavyoweza kureact ambapo timu haifanyi vizuri. Umeona sapoti yao kwa wachezaji, sapoti yao kwa viongozi, sapoti yao kwa benchi la ufundi, na kauli ilikuwa moja tu, mchezo huu umeisha, let's focus mchezo unaofuatia. Siamini na haitakaa ije itokee duniani mtu akaja kupewa ubingwa wa kushinda mechi moja. Mtu anapewa ubingwa kwenye ligi wa kushinda michezo mingi kwa kuwa na pointi nyingi zaidi ya washindani wake. Ukiangalia msimamo wa ligi kuu ya NBC, bado Young Africans tupo kileleni, tofauti ni alama 5. Kipigo cha jana kimetuongezea concentration kwenye michezo minne ya mwisho ambayo tutakwenda kuingia kwa nguvu kubwa. Tunachukua alama 12, tunakwenda kutetea uchampioni wetu. Kama Makolo jana ndio ilikuwa World Cup yao, wamechukua World Cup jana, na ndio maana umeona sherehe ni kubwa, na sio sherehe za Makolo tu, zimekuwa sherehe za Kagera Sugar, sherehe za EF, ndugu zetu wa Chamazi pia na wao wamesherehekea. Umefika mahala standard ya Young Africans, ukipoteza mchezo inakuwa jambo la kustaajabisha. Watu wengine wanashangaa kwamba kumbe Yanga anaweza akafungwa. Kwa hiyo sisi tunaipokea vizuri na tuna focus kuelekea michezo inayofuatia ya ligi, mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation na mchezo wa robo fainali wa kombe la shirikisho la CAF barani Afrika.
Kwa hiyo kikosi kinarejea mazoezini lini sasa Kamwe?
Kikosi kilikuwa mapumziko siku ya leo. Kesho tunarejea mazoezini, tunajiandaa. Alhamis inshallah, kama ratiba haitabadilika, tutaondoka Tanzania kuelekea Nigeria kwa ajili ya maandalizi ya mwisho tukiwa kule dhidi ya Rivers United.
Na wachezaji baada ya kupoteza Kwenye mechi ya jana, hisia zao zimekuwaje nyuma ya pazia?
Wamejisikia vibaya kwa sababu hii ni Kariakoo Derby, ni mchezo mkubwa, mchezo wenye hadhi yake, wenye historia tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mchezaji anatamani kucheza kwa performance yake bora aweze kupata matokeo, lakini wale sio robot. Ipo siku wanajiandaa vizuri, wanaamka vibaya, na inamtokea kila mtu ambaye ana kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo wamelipokea very positive na wanajiandaa kwenye mchezo unaofuatia. Muhimu ndio maana kuna training session kwamba tunakwenda kuchukua mchezo, tunaangalia wapi tulikosea, tunakwenda kufanya mabadiliko kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye mchezo unaofuatia.
Naam, ni afisa habari na
About Bongo TV.